Ukipita katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa sasa nchini, hasa mtandao wa X, zamani Twitter, utakutana na uvumi ambao umeanza kuanzishwa kuhusiana na hali ya kiafya ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uvumi huo umekwenda mbali zaidi na kusema ya kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, tangu tarehe 31 ya mwezi wa 10 na mwaka huu wa 2024 hajaonekana hadharani. Uvumi huo umetufanya sisi kama Habari Kiganjani kuingia kazini na kuanza kufanya uchunguzi ili kusudi tuweze kupata undani wa uvumi huo, na tulichokipata ni hiki kifuatacho. Tumeanza kwa kufuatilia peji zote za mitandao mbalimbali ya kijamii za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan ambazo zina jina moja tu la Samia Suluhu Hassan, ambako tumepita ni Facebook, tumepita Instagram, lakini pia tumekuja tukapita X penyewe, zamani Twitter. Na baada ya kupita katika peji zote za mitandao mbalimbali ya kijamii za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, tulichokipata ni hiki ambacho sasa tunahitaji kushare na wewe ili kusudi uweze kupata kufahamu kinachoendelea kumhusu rais wa nchi yako, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Yawezekana umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana, ama yawezekana uvumi huu ambao umekuwa ukivumishwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa mtandao wa X, kuhusiana na afya ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan na kwamba hajaonekana tangu tarehe 31 ya mwezi wa 10 na mwaka huu, umekuingiza mkenge. Iko hivi: ukipita katika kurasa za mitandao mbalimbali ya kijamii za Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan zenye jina la Samia Suluhu, hasa mtandao wa X, Twitter, utakutana na machapisho kadhaa wa kadha ndani ya siku chache zilizopita. Chapisho la hivi karibuni ambalo lenyewe chapisho hili lina siku 4 tu toka lichapishwe hapa katika mtandao wa X, ni chapisho ambalo linahusu pongezi ambazo Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan alizituma moja kwa moja kwenda kwa Donald Trump baada ya Donald Trump kupata ushindi mkubwa na mzito na kuwa ndiye rasmi rais wa 47 wa taifa la Marekani. Hili ni chapisho ndani ya siku 4 zilizoweza kupita mpaka hivi sasa tunavyozungumza, mimi na wewe mtazamaji, lakini pia msikilizaji wa habari hii. Lakini pia tukaona ndani ya siku 3 zilizokwisha kupita Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia katika ukurasa wake rasmi kabisa wa X Twitter aliweza kutoa pongezi kwa timu ya mpira nchini ama club ya mpira nchini ya Tabora United kwa ushindi mkubwa iliyopata dhidi ya club ya soka ya Yanga nchini Tanzania, ambapo club ya soka ya Tabora United iliweza kuwafunga Yanga magoli 3-1. Lakini pia hapo hapo katika ukurasa huo wa X wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukaweza kuangalia tena ndani ya siku 2 ambazo zimekwisha kupita, Mheshimiwa Rais aliweza kuweka chapisho jingine tena ambapo hili lilikuwa linahusiana na majonzi ambayo ameyahisi Mheshimiwa Rais kufuatia msiba wa Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru ambaye alikuwa ni katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, ambapo kifo chake kilitokea tarehe 9 Novemba mwaka huu wa 2024 katika hospitali ya Apollo nchini India. Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru alikuwa anafanya kazi katika Wizara ya Mipango na Uwekezaji.
Sasa ukiachana na chapisho hilo la ndani ya siku mbili zilizokwisha kupita kuhusiana na majonzi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kufuatia kifo cha Bwana Lawrence Nyasebwa Mafuru, kunalo chapisho jingine ambalo amelichapisha Mheshimiwa Rais siku ya leo tarehe 11 ya mwezi huu wa 11 na mwaka huu wa 2024. Ni chapisho ambalo limemaliza masaa 10 mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe. Mheshimiwa Rais amechapisha picha akionekana akiwa na wanafunzi katika picha ya pamoja, ambapo wanafunzi hawa wameshikilia bendera ya taifa letu adhimu kabisa la Tanzania na kisha kuchapisha maneno yanayosomeka kama ifuatavyo: Kila laheri wanafunzi wote wa kidato cha 4 mnapoanza mtihani wa kuhitimu CSEE leo. Na waombea utulivu na mafanikio katika hatua hii muhimu ya kujiandaa kushiriki vyema kwenye nguvu kazi ya familia, jamii na taifa kwa ujumla. Mafanikio yenu katika hatua hii yatakuwa pia faraja kwa walimu, wazazi na Watanzania wote ambao kupitia ulipaji kodi na utunzaji wa amani na utulivu wa nchi yetu wanaiwezesha serikali kuendelea kutekeleza mipango tunayojiwekea, ikiwemo kutoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza hadi kidato cha sita na kazi mpya tuliyoanza ya kuboresha mfumo wetu wa elimu ili uendane na mazingira na mahitaji ya sasa. Mwenyezi Mungu awaongoze na kuwasimamia. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ama mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, hilo ndilo chapisho ambalo amelichapisha Mheshimiwa Rais siku ya leo katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter X kwa sasa, ambapo kama jinsi ambavyo nimekupitisha katika chapisho hilo ambalo amelichapisha ndani ya masaa 10 mpaka hivi sasa ninavyozungumza na wewe, hii imetufanya sisi kama Habari Kiganjani tuamini ya kwamba kila ambacho kimekuwa kikienezwa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hasa hapa katika mtandao wa X zamani Twitter, kuhusiana na afya ya Mheshimiwa Rais wa nchi yetu Mama Samia Suluhu Hassan, na kwamba hajaonekana tangu tarehe 31 ya mwezi wa 10 na mwaka huu wa 2021. Tumalizie ya kwamba uvumi huo hauna ukweli ndani yake, kwani tumeona sote, nami nimekupitisha kuanzia mwanzo hadi mwisho doti kwa doti kuhusiana na uwepo wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kupitia katika kurasa zake za kijamii, hasa katika kurasa yake ya X. Hii inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan yupo active, yuko vizuri na kazi inaendelea kama kawaida, kama jinsi ambavyo nimekuonesha nilivyokupitisha doti kwa doti kuanzia mwanzo hadi mwisho kuhusiana na uwepo wa Mheshimiwa Rais kupitia katika kurasa zake mbalimbali za kijamii, hasa ukurasa wa X.